Yesu niokoe Bwana. Natafuta mshauri, Yesu nisaidie. Natafuta mshauri, Yesu niokoe. Natafuta mshauri, Yesu nisaidie. Natafuta mshauri, Yesu niokoe. Natafuta mshauri, Yesu nisaidie. Oh Baba, oh Yesu, oh. Ushauri ingekuwa kuwa na pesa, pesa zinatafutwa. Ushauri ingekuwa kuwa na mali, kila mtu angemiliki. Ushauri ingekuwa kuwa na elimu, kila mtu angeelimika. Heri ushauri ingekuwa kupata ndoa njema. Wengi wana ndoa njema lakini wamekosa ushauri. Leo ndoa zimevunjika, Baba okoe. Leo ndoa zimevunjika, Baba okoe. Mume kamwacha mkewe kisa nyumba ndogo. Mke kamwacha mumewe kisa tamaa za nje. Mume kamwacha mkewe kisa nyumba ndogo. Mke kamwacha mumewe kisa tamaa za nje. Natafuta mshauri, Yesu nisaidie. Natafuta mshauri, Yesu niokoe. Natafuta mshauri, Yesu nisaidie. Natafuta mshauri, Yesu niokoe. Natafuta mshauri, Yesu nisaidie. Pasipo mashauri taifa huanguka. Pasipo mashauri makusudi hubatilika. Pasipo mashauri Mafarisayo na wanasheria walipinga shauri la Mungu juu yao. Aliyenishauri juu ya yale niliyopitia ndiyo yule yule aliyeniangusha kwa mara ya pili. Aliyenishauri wakati wa mchana ndiyo yule yule aliyeniumiza usiku. Aliyenishauri amegeuka kuwa msiba. Aliyenishauri amegeuka kuwa fimbo. Aliyenishauri amegeuka kuwa kilio. Aliyenishauri amegeuka kuwa maumivu. Yesu niokoe, wewe mshauri. Yesu nisaidie, wewe mshauri. Aliyenishauri imekuwa msiba kwangu. Aliyenishauri imekuwa kilio kwangu. Yesu nishauri, natafuta mshauri. Yesu niokoe, wewe mshauri. Yesu nisaidie, wewe mshauri. Yesu niokoe. Natafuta mshauri, Yesu nisaidie. Natafuta mshauri, Yesu niokoe. Natafuta mshauri, Yesu nisaidie. Natafuta mshauri, Yesu niokoe. Natafuta mshauri, Yesu nisaidie. Kama ulivyomwokoa Musa, kama ulivyomwokoa Danieli, kama ulivyomwokoa Petro asizame. Neno lako limethibitisha kwamba wewe ni ukweli. Na amina Bwana. Tena wadumu katika Wewe huwezi kuacha Bwana. Wachungaji hawezi, wanadamu hawezi, isipokuwa neno lako Bwana Yesu. Aliaminie neno lako huwezi kumuacha Bwana. Oh, mshauri, neno la Yesu, mshauri, neno la Yesu. Yesu umenipa kulitafakari neno lako na kupata majibu ya kweli.